Na kama tunavyosema Waislamu, ibada ya hija, ukiwa una kibanda chako cha kuishi, lakini si hivyo, una kigari chako cha kutembelea, lakini si hivyo, una kibanda chengine umepangisha watu na viwanja viwili vitatu navyo, tayari ushafikia kiwango cha kwenda hija. Na unaposema ngoja ngoja, subiri kwanza, huu ujana una tabu, nikienda hivi naweza nikaja nikarudi tena nikaharibu hija yangu. Kwa hiyo subiri nimalizane na ujana, alafu nikisha kuwa mtu mzima kiasi miaka 50 60 ndo nitakwenda hija, nikirudi ninatulia kabisa kufanya ibada. Muda huu unaojipa maelezo hayo kichwani mwako, unaandikiwa madhambi siku zote, unaandikiwa madhambi ya kuacha kwenda kuhiji. Kwa hivyo wewe una uwezo, fanya haraka hivi sasa. Taasisi ziko ambazo zinaorodhesha watu kwenda hija, jiandikishe humu, utapata pasipoti na kila kitu, uende ukahiji. Huu ni wajibu, na endapo unazo mali alafu kwenda hija, ukifariki mali zako kabla ya warithini kurithi hizo mali, kwanza zilitolewa fungu la mtu akamhijie, na huyo anakwenda kumhijia huyo alokufa awe yeye tayari ameshahiji hija yake. Haya,